Mpeni sifa Silinde, toeni sauti, pigeni makofi, ni mchapa kazi, kijana wa watu, rais kamuona, muombeni dua.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, David Silinde, amewataka wakuu wa shule kote nchini kusimamia rasilimali fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kukamilisha miradi ya maendeleo na kuhakikisha wanafunzi wanapangiwa madarasa. Amesema hayo wakati akitoa hotuba fupi katika mkutano wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari nchini TAHOSA uliofanyika katika ukumbi wa Dodoma Convention Center jijini Dodoma.
Leo nilikuwa kwenye ziara, nimepita baadhi ya mikoa, na kwa sababu kulikuwa na agizo la Waziri Mkuu kwamba ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili wanafunzi wote ambao wamefaulu watachaguliwa na kujiunga na kidato cha kwanza. Sasa kuna baadhi ya maeneo bado hawajamalizia miundombinu na fedha wanazo. Kwa hiyo ninaagiza kwa wakuu wote wa shule, maafisa elimu wa wilaya na mikoa, wakurugenzi na wakuu wa wilaya kuhakikisha madarasa yote na miundombinu yake ikiwemo vyoo, madawati na vinginevyo, kila vinapomalizika wale watoto wote ambao bado hawajapangiwa wapangiwe madarasa. Na inapofika tarehe 28, maana yake watoto wote wawe tayari wamekaa darasani na wanasoma.
Aidha, amewataka wakuu wa shule kuzingatia mfumo wa usajili wa wanafunzi mashuleni, huku akijibu kuhusu changamoto walizoziwasilisha TAMISEMI.
Tunafahamu kumekuwa na maombi kutoka kwa wakuu wa shule hususani katika eneo la fedha za capitation. Walimu wengi wamekuwa wakisema fedha inayokwenda ni chache, lakini bado sasa hivi ofisi ya Rais TAMISEMI tumekuja na mfumo mpya, na ni lazima wakuu wote wa shule mlikamilishe hilo kabla ya muda wake. Sasa ni mfumo ukoje? Ni lazima muhakikishe watoto wote wanasajiliwa katika mfumo wa premise kwa kuzingatia vigezo vyote ili tuwe na idadi kamili, na ninawahakikishia jambo hilo likikamilika hamtaona changamoto yoyote ambayo inatokana na fedha za capitation. Sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumezichukua changamoto zote, tunawaahidi tutazifanyia kazi kwa 100%. Na bahati nzuri mimi niko pale na uwezo mkubwa sana wa kusukuma haya mambo yakafanikiwa.
David Silinde ni miongoni mwa viongozi wapya walioteuliwa katika baraza jipya la mawaziri lililoundwa na Rais John Magufuli ili kusaidiana naye katika awamu hii ya tano katika kuiletea maendeleo nchi ya Tanzania ambayo kwa sasa ipo katika uchumi wa kati, ambapo yeye amekabidhiwa nafasi ya kuwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI.